السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Huu ni mwendelezo wa mara ya pili ya kumrudi mudir wa Markaz al-Ikhlas Gongoni Sheikh Said Ali Hassan kwa tuhuma zake na kwa muhadhara wake aliyouita kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun. Tukarudi unwani yake hiyo shar'an wa aqlan kama ilivyopita katika muhadhara wa kwanza uliofanyika Masjid Mulla. Katika muhadhara wa Aisha, Masjid Aisha, siku ya Jumapili iliyopita, tulizungumza baadhi ya nukta alizozitaja kwamba eti Ahlu Sunna pia nao wanafanya bid'a. Akaeleza kwamba wao wanafanya bid'a nje ya ibada, lakini Ahlu Sunna wanafanya bid'a fi sulbi ibada, ndani ya ibada. Akataja jambo la kutoa khutab za Aljumaa na khutab za Al-Eidain kwa lugha ya Kiswahili. Akataja kwamba jambo hilo ni bid'a na ni haramu, kwa sababu Mtume swalla sallam hajahutubu kwa lugha nyingine isipokuwa alihutubu kwa lugha ya Kiarabu peke yake. Hiyo ndiyo hoja yake aliyoitoa na kutuhumu khutab za Aljumaa za Ahli Sunna kwamba zote hazijasihi, na moja kwa moja kama khutba haijasihi, moja kwa moja na salatul Jumaa pia haijasihi, kwa sababu katika sharti za kusihi salatul Jumaa ni khutbatani, kuwepo na khutba mbili. Kwa kama khutba mbili hazijasihi, ni kwamba salatul Jumaa pia haikusihi. Hii ni kwa kauli yake huyu mudir wa Markaz al-Ikhlas. Na bahati mbaya hajatoa dalili yoyote kwa tuhuma hizo za kusema kwamba ni bid'a kutoa khutba kwa lugha ya Kiswahili. Hajatoa dalili yoyote, la min sunna, la min alquran, wala min sunna, wala min kalami al-aimma al-a'lam. Hajatoa dalili yoyote. Katika muhadhara wa Masjid Aisha nilitaja baadhi ya aqwal za maulama kuhusu masala hayo ya kutoa khutba kwa lugha ya Kiswahili au kwa lugha nyingine ambayo sio ya Kiarabu. Nikaeleza kauli za baadhi ya maulama, wa minhum ulamau allajnati daima lilifta, wao walisema lam yathbut fi hadithi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma yadullu ala annahu yushtaratu fi khutbati al-jum'a an takuna bil-lughati al-arabiyya. Wanasema maulama hawa haijathubutu katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi inayofahamisha kwamba ni sharti katika khutba za Ijumaa zizungumze na zitolewe kwa lugha ya Kiarabu. Hakuna hadithi hiyo inayosema kwamba lazima khutba zitolewe kwa lugha ya Kiarabu. Hakuna hadithi hata moja inayoelezea hivyo.
Wanasema wa innama kana sallallahu alaihi wasallam yakhtubu billughati alarabiyya fi aljum'ati wa ghayriha liannaha lughatuhu wa lughatu qaumihi. Mtume sallam alikuwa akihutubu kwa lugha ya Kiarabu katika salatul Jumaa na nyinginezo, yani idaini, kwa sababu ndiyo lugha yake na ndiyo lugha ya jamaa zake. Ndiyo maana akazungumza kwa lugha ya Kiarabu, ndiyo lugha yake na ndiyo lugha ya masahaba. Fawa'adha man yakhtubu fihim wa arshadahum wa dhakkarahum bilughatihim allati yafhamunaha, akawapa wadhi, akawahutubia masahaba na kuwaelekeza na kuwakumbusha kwa lugha yao wanaoifahamu ambayo ni ya Kiarabu. Thumma qalu lakinahu arsala ila almuluki wa udhamai alumam kutuban billughati alarabiyya wa huwa ya'lamu anna lughatahum ghayru alarabiyya wa ya'lamu annahum sayutarjimunaha ila lughatihim liya'rifu ma fiha. Mtume alipeleka barua kwa wafalme na wakubwa wa umma, barua kwa lugha ya Kiarabu, na huku anajua kwamba wao hawajui lugha ya Kiarabu, si lugha yao, lakini Mtume anajua kwamba wao watafanya tarjama kwa lugha yao wanaoijua ili wajue yaliyo katika barua hizo alizowapelekea Mtume kwa lugha ya Kiarabu. Wao wanafanyia tarjama na kuwaelezea wale wafuasi wao na kaumu zao kwa lugha zao wanazozijua wao. Wakamalizia na kusema wa ala hadha yajuzu li khatibi aljum'a fi albiladi allati la ya'rifu ahluha au as-sawadu al-a'zamu min sukkaniha al-lughata al-arabiyya an yakhtuba bil-lughati al-arabiyya thumma yutarjimaha ila lughati biladihi liyafhamu ma nasahahum wa dhakkarahum bih fayastafidu min khutbatihi. Kwa hiyo inafaa kwa khatibu wal jumaa katika nchi ambazo watu wake hawajui lugha ya Kiarabu au wengi katika wao katika wanaoishi pale hawajui lugha ya Kiarabu, yajuzu kwa khatibu kuhutubu kwa lugha ya Kiarabu kisha aifanyie tarjama kwa lugha ya mji wake na nchi yake hiyo, ili wafahamu haya wanawapa nasaha na kuwaonya na wapate faida na khutba yake. Kadhalik walahu an yakhtuba khutbata aljumaa bilughati biladihi maa annaha ghairu arabiyya. Pia yajuzu kwa khatibu kuhutubu khutbatul jumaa kwa lugha ya nchi yake pamoja na kwamba si lugha ya Kiarabu. Yajuzu kuhutubu khatibu kwa lugha ya nchi yake pamoja na kwamba si ya Kiarabu. Wabidhalika yatimu al-irshadu wat-ta'limu wal-wa'dhu wat-tadhkiru wa yatahaqqaqu al-maqsudu min al-khutbah. Tuliishia kuelezea fatwa hii ya ulama al-lajna daima ya kwamba inajuzu khatibu kuhutubu kwa lugha ya nchi yake ili watu wale watu ambao wanaifahamu hawajui lugha ya Kiarabu awahutubie kwa lugha ya nchi yake. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah naye anasema walaalla al-adhhara wal-aqraba wal-ilmu inda Allah ta'ala an yufassala fi al-mas'ala. Kauli ambayo ni adhhar zaidi na iko karibu zaidi na ilmu iko kwa Allah mtukufu ni kupambanuliwa katika masala haya. Fayuqalu in kana mu'dhamu man fil masjidi min al-a'ajim alladhina la yafhamuna al-lughata al-arabiyya fala ba'sa min ilqaiha bighairi al-arabiyya. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah anasema ikiwa wengi walio katika msikiti katika watu ambao sio Waarabu ambao hawafahamu lugha ya Kiarabu, sio vibaya kutolewa hutuba hiyo kwa isiyokuwa lugha ya Kiarabu, sio vibaya. Au ilqaiha bil arabiyya thumma tarjumatuha, Au kuitoa kwa lugha ya Kiarabu kisha kufanya tarjama lugha hiyo kwa lugha wanaoijua wale wasikilizaji. Thumma qala wa amma in kana alghalibu ala alhudhur hum mimman yafhamuna al-lughata al-arabiyya wa yudrikuna maaniyaha fi al-jumla fal-awla wal-adhhar al-ibqa'u ala al-lughati al-arabiyya wa adamu mukhalafati hadi an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Ama ikiwa wengi waliohudhuria katika Ijumaa ni watu wanaoifahamu lugha ya Kiarabu na wanajua maana yake kwa ujumla, hapa ni aula na adhar kubakisha juma khutba kwa lugha ya Kiarabu na kutokhalif mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La siyama waqad kana salafu yakhtubuna fi masajida yujadu biha aajim wa lam yunqal annahum kanu yutarjimuna dhalik. Asema hasa hasa walikuwa salafu saleh wanahutubu katika misikiti ambayo hupatikana katika misikiti hiyo wasiokuwa Waarabu, na haikunukuliwa kwamba wao walikuwa wakifanya tarjama kwa lugha hiyo wanaijua hao watu ambao si Waarabu. Lianna al-izzata kanat lilislam walkathra wassiyada lillughati al-arabiyya. Sema izza pale utukufu ilikuwa ni katika kwa Uislamu, kuonesha utukufu wa Uislamu, na wingi ulikuwa wanaojua pale wanajua lugha ya Kiarabu kuliko wengine ambao hawajui. Qala wa amma ma yadullu ala aljawazi inda alhaja fa inna lidhalika aslan fi sharia. Ama hii inayofahamisha kwamba inafaa kuhutubu kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu wakati wa haja, hilo lina asli katika sheria. La kuhutubu kwa lugha nyingine isiyokuwa ya Kiarabu lina msingi na dalili katika sheria. Wa huwa qawluhu ta'ala wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum. Allah anasema hatukumtumiliza mtume yoyote isipokuwa kwa lugha ya jamaa zake ili awabainishie wafahamu. Kila mtume amepelekwa kwa lugha ya jamaa zake. Kwa hiyo khatibu anatakiwa atoe khutba kwa lugha ambayo watu wanaifahamu, asiseme kwa lugha ya Kiarabu, watu wengi hawatafahamu. Dalili ni hii, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi liyubayyina lahum. Anaendelea Sheikh bin Baz rahimahullah na kusema wa min dhalik anna as-sahabata radhiyallahu anhum lamma ghazaw bilad al-ajam min Faris war-Rum lamma kanu yuqatiluna haulai hatta yad'uuhum ila al-islam biwasatati al-mutarjimin. Masahaba radhiyallahu anhum walipokwenda kupigana katika miji ya Waajemi wasiokuwa Waarabu, Mafursi na Marumi, walipigana nao mpaka wakawalingania kwenye Uislamu kwa wasita wenye kufanya tarjama lugha ya Kiarabu, wanafanya tarjama kwa lugha hiyo ya Kirumi na ya Kifursi. Sheikh bin Baz anamalizia fatwa yake hii. Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah naye anasema as-sahihu fi hadhihi al-mas'ala annahu yajuzu li khatibi al-jum'ah an yakhutuba bil-lisani alladhi la yafhamu al-hadiruna ghayrahu, la yafhamu al-hadiruna ghayrahu. Kauli sahihi katika masala haya ni kwamba yajuzu kwa khatibu wal-juma kuhutubu kwa lugha ambayo wenye kuhudhuria hawafahamu lugha nyingine isipokuwa hiyo, hawafahamu lugha nyingine isipokuwa hiyo, khatibu awahutubie kwa lugha hiyo wanaoifahamu. Fa idha kana haulai alqaumu laysu biarab wala ya'rifuna al-lughata al-arabiyya fa innahu yakhtubu bilisanihim. Ikiwa hawa watu hawa wanaohudhuria katika khutba katika aljuma si Waarabu na hawajui lugha ya Kiarabu, khatibu akhutubu kwa lugha yao, lianna hadha huwa wasilatul bayani lahum, sababu hii ndiyo njia ya kuwabainishia hiyo khutba malengo yake. Walmaqsudu min alkhutba huwa bayanu hududi llahi subhanahu wa ta'ala lilibadi Wa wa'dhuhum wa irshaduhum illa anna al-ayati al-qur'aniyya yajibu an takuna bil-lughati al-arabiyya thumma tufassaru bilughati al-qawm. Maksudio ya khutba ni bayana, ni kubainisha mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu na kuwapa wadhi na kuwapa irshadat, isipokuwa aya za Qur'an lazima zisomwe vile vile kwa lugha ya Kiarabu kisha zifasiriwe kwa lugha ya wale watu wanaofahamu. Ndio tunavyofanya hivi hivi, ndio tunavyofanya. Anaendelea Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wayadullu ala annahu yakhtubu bilisani alqaumi wa lughatihim qawluhu ta'ala, dalili ya kwamba khatibu akhutubu kwa lugha ya jamaa zake wale na lugha yao wanaoifahamu, dalili yake ni qauluhu ta'ala, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi liyubayyina lahum fayudhillu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul hakim. Dalili ile ile aliyotoa Sheikh bin Baz ndiyo ameitoa Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah. Allah anasema hatukutumiliza mtume yoyote isipokuwa kwa lugha ya jamaa zake ili awabainishie. Qala fabayyana Allahu ta'ala anna wasilata albayan innama takunu billisani alladhi yafhamuhu almukhatabun. Sheikh Al-Uthaymeen anabainisha, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi kwamba njia ya bayana na kuyawekea wazi inakuwa kwa lugha ile ambayo wenye kuambiwa wanaifahamu wale hudhur. Faala hadha lahu an yakhtuba billisani ghairi alarabi. Kwa dalili hii ya khatibu yajuzu kuhutubu kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, illa idha tala aya fa innahu la budda an takuna billisani alarabi alladhi jaa bihi alquran, isipokuwa akisoma aya lazima iwe ni kwa lugha ya Kiarabu ile ile iliyokuja na Qur'an. Thumma ba'da dhalika yufassiru lihaulai alqaumi bilughatihim, kisha baada ya kuisoma aya kama ilivyokuja katika Qur'an, kisha awafasiri hawa watu, awafasirie kwa lugha yao. Intaha qawlu au fatwa li Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, hii katika fatawa Nur ala Darbi. Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah fi al-Majmu' Sharh al-Muhadhab mujalladi wa 4 safha 440 anasema far'u, hal yushtaratu kaunu al-khutbati bil arabiyya, je, ni sharti kuwa khutba hiyo ni kwa lugha ya Kiarabu? Qala fihi tariqani, asahuhuma wa bihi qata'a al-jumhur yushtaratu li'annahu dhikrun mafrudun. Kauli ya mwanzo ambao ni kauli ya jumhur ndiyo sahihi katika kauli hizo mbili, na hii ndiyo kauli ya jumhur kwamba ni sharti kuwa khutba kwa lugha ya Kiarabu sababu ni dhikri ya lazima. Fashurita fihi alarabiyya katashahudi wa takbirati alihram, kwa hiyo mashartiwa lugha ya Kiarabu kama vile tashahud na takbirati alihram lazima ziwe za Kiarabu. Ma qawlihi sallallahu alaihi wasallam sallu kama raaitumuni usalli, pamoja na kauli ya Mtume sallam, hadithi hii sahih, salini kama mlivyoniona nikisali. Wa kana yakhtubu bil arabiyya, Mtume alikuwa akihutubu kwa lugha ya Kiarabu. Hii ni kauli ya kwanza. Wathani, kauli ya pili anasema fihi wajhani hakahuma jama'atun minhum almutawalli ahaduhuma hadha. Kauli moja njia ya kwanza ni hii iliyopita. Wathani mustahabun wala yushtaratu, ni sunna kuwa khutba kwa lugha ya Kiarabu ni sunna na si sharti hiyo. Lianna almaqsuda alwa'dhu, maksudio ni kutoa wadhi, wa huwa hasilun bikulli lughat, wadhi unapatikana kwa lugha zote wanazofahamu watu. Qala ashabuna fa idha qulna bilishtirat falam yakun fihim man yuhsinu alarabiyya jaza an yaktuba bilisanihi muddata at-ta'allum. Alimamu Nawawi anasema qala ashabuna, wafuasi wake wa Imam Shafi, asema tukisema kwamba ni sharti na hakuna katika waliohudhuria anayeweza Kiarabu, Basi hapo itajuzu khatibu kuhutubu kwa lugha yake muda wa kuwafundisha wale hudhur lugha ya Kiarabu. Ahutubu kwa lugha yao muda wa kuwafundisha mpaka wajue lugha ya Kiarabu, ndio hapo sasa atawahutubia kwa lugha ya Kiarabu. Maneno ya Imamu Nawawi fil Majmu. Sasa huyu aliyesema ni bid'a, kauli hiyo kaitoa wapi? Kaitoa wapi? Mwana wa chuoni gani aliyemnukuu akisema kutoa khutba kwa lugha isiyokuwa Kiarabu ni bid'a? Kanukuu kwa nani? Hadha huwa alqawlu bila ilm, ni kusema bila ya ilmu, na jambo hili la haramu. Kusema bila ilmu ni haramu. Yaqulu ta'ala, qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairi alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Sema hakika ameharamisha Mola wangu fawahish, mambo machafu, mambo makubwa yaliyodhihiri na yaliyojificha, na maasiya, madhambi madogo, na dhulma, kudhulumu bila haki, na kumshirikisha Allah na vitu vingine, muda hajateremsha sultana na hoja yoyote. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Pia Allah ameharamisha kumsemea Allah mambo msiyoyajua. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasemaje? Man afta bighairi ilmin faqad wada'a nafsahu sharikan ma'a Allahi azza wa jalla fi tashri'i al-ahkam. Unaelewa? Sheikh Uthaymeen anasema mwenye kutoa fatwa bila ilmu, huyu ameiweka nafsi yake kuwa ni mshirika wa Allah azza wa jalla katika kuweka hukumu. Amejifanya yeye anashirikiana na Allah katika kuweka hukumu, anatoa fatwa bila ilmu. Kwa hiyo mtu akitoa fatwa anukuu fatawa hiyo au fatwa hiyo kwa mwana wa chuoni, asijitolee tu fatwa maneno matupu. Athbiti al-arsha thumma nkush, thibitisha kitanda kisha ndio kipambe. Wewe huja huna kitanda wakipamba vipi sasa? Athbiti al-arsha thumma nkush. Hiyo ilikuwa katika tuhuma zake za kutoa khutba kwa lugha ya Kiswahili au lugha nyingine isiyokuwa lugha ya Kiarabu. Tumeshafanya raddi kwa fatawa za maulama, tumemmaliza kwa hilo. Swala jingine alilolisema kwamba ni bid'a, anasema ahlus sunna, na yeye anaelekeza zaidi ansaru sunna. Tumeshasema katika muhadhara uliopita kwamba ansaru sunna ni wenzao, wazushi wenzao kama wao ansaru sunna. Tutasema ahlus sunna, yeye anasema ahlus sunna katika salatu tarawih pia wanafanya bid'a. Bid'a gani? Anasema wanasali rakaa 8 na wanatolea dalili kwa hadithi ya mama Aisha. Anasema na sisi tunaijua hadithi hiyo, tunaijua hadithi hiyo ya rakaa 8, hadithi ya mama Aisha, ma kana an-nabiy sallam yazidu fi ramadhana wala fi ghairihi ala 11 rakaa. Anasema sisi pia tunaijua hadithi hiyo, lakini kwa nini hamfuati namna ya kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika salatu tarawih? Kwa nini mwasoma kila siku juzuu moja, hamfuati vile alivyofanya Mtume sallam? Mtume kafanya nini? Asema fa innahu kana yaqra'u surat al-Baqara thumma an-Nisa thumma Ali Imran kama warada fi al-hadithi sahih. Anasema Mtume sallam alikuwa akisoma katika salatu tarawih suratul Baqara, kisha suratul Nisa, kisha Ali Imran, kama ilivyokuja hilo katika hadithi sahihi. Mnifahamu? Kabla sijajibu hadithi hii aliyoitoa, kabla sijajibu dalili hii, wanasema maulama, amma min haythu sihhati salah fa inna man yusalli tarawiha bi aya au ayataini ba'da al-Fatiha fasalatuhu sahihatun mujzi'ah. Kwa upande wa kusihi salatu tarawih, anayesali salatu tarawih kwa aya moja baada al-Fatiha, akasoma aya moja tu akarukuu, au aya mbili baada al-Fatiha, sala yake ni sahiha na imetosheleza. Walam yahudda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qadran muayyanan min al-ayat yaqra'u fi salati tarawih. Mtume hajaweka kiasi maalumu cha aya ambacho mtu asome katika salatu tarawih. Hajasema hivyo Mtume kwamba salatu tarawih kiasi cha kusoma kwake ni juzi nzima, au hajasema ni hizbi moja, hajasema hivyo. Sheikh Albani rahimahullah katika risala yake Qiyam Ramadhan qala rahimahullah, wa amma alqira'atu fi salati al-layl fi qiyam Ramadhan au ghayrihi falam yahudda fiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam haddan la yata'addahu biziyadatin au naqs. Mtume sallam hajaweka mpaka maalumu ambapo mtu asiukiuke mpaka huo kwa ziada, kwa kuzidisha au kupunguza. Bal kanat qira'atuhu sallallahu alaihi wasallam fiha takhtalifu qasran wa tula. Kusoma kwake Mtume sallam katika salatu tarawih ilikuwa kuna tofautiana kwa kufupisha na kurefusha. Fakana taratan yaqra'u fi kulli rak'a qadra ya ayuha almuzammil wa hiya 20 aya. Mtume sallam mara nyingine alikuwa akisoma katika kila raka kiasi cha ya ayuha almuzammil, nayo ni aya 20. Wa taratan qadra 50, mara nyingine akisoma kiasi cha aya 50. Wa kana yaqulu man salla fi laylatin bi mi'ati aya lam yuktab min alghafilin. Pia Mtume alikuwa akisema anayeswali usiku kwa aya 100 haandikwi katika ghafilin, wenye kughafilika. Wa fi hadithin akhar bi mi'atai aya fa innahu yuktabu min alqanitin almukhlisin. Anayeswali za usiku, swala za usiku kwa aya 200 anaandikwa katika qanitin, wale wenye kumtii Allah, wenye kumtakasia Allah ibada. Wa qaraa sallallahu alaihi wasallam, anaendelea Sheikh Albani rahimahullah, wa qaraa sallallahu alaihi wasallam fi layla wa huwa maridun as-sab'a at-tiwal wa hiya suratul Baqara wa Alu Imran, An-Nisa, Al-Maida wal-An'am wal-A'raf wat-Tauba. Mtume alisali siku moja na huku ni mgonjwa, sura saba ndefu hizi, Suratul Baqara, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maida, Al-An'am, Al-A'raf, At-Tauba. يقول الشيخ الألباني وفي قصة صلاة حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما وراء النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلى الله عليه وسلم قرأ في ركعة واحدة البقرة ثم النساء ثم آل عمران وكان يقرأها مترسلا متمهلا. انتهى كلامه. Mtume صلى الله عليه وسلم siku moja alisali sala yake ya usiku nyumbani na akasali nyuma yake Hudhaifa ibn al-Yaman alisali nyuma ya Mtume صلى الله عليه وسلم. Si salatu tarawih kama alivyodai huyu mudiri, si salatu tarawih jamaa na masahaba wengi. Hudhaifa ibn al-Yaman aliona asali nyuma ya Mtume sallam, Mtume akasoma suratul Baqara kisha Nisa kisha Ali Imran, na alikuwa akisoma mutarassilan, akipita katika aya ya rahma anaomba rahma, akipita katika aya ya adhab anajikinga na adhabu, akisoma kwa utulivu sana. Sio kwamba hii ni dalili kwamba Mtume alikuwa akiswali jamaa salatu tarawih na masahaba, hapana, sio hivyo. Mwanielewa vizuri? Kwa Sheikh Albani anasema qiraa cha Mtume kilikuwa kitofauti tofauti, mara nyingine aya 20, mara nyingine aya 50, hakadha. Lakini huu mudir ametoa dalili sio, ametoa sio kwamba Mtume alikuwa akiswalisha maamuma na masahaba anasoma suratul Baqara kisha Nisa kisha Ali Imran. Hapana. Sarat musharriqatan wa sirta mugharriba, shatana baina musharriqin wa mugharibi, mbali kwa mbali. Dalili hii aliyoitoa mbali kwa mbali na salatu tarawih aliyokuwa akiswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sarat musharriqatan wa sirta mugharriba shattana baina musharriqin wa mugharibi. Al-Hafidh an-Nawawi Abu Zakaria rahimahullah anasema katika Majmu' Sharh al-Muhadhab, wa rawa al-Bayhaqi biisnadihi an Abi Uthman an-Nahdi qala daa Umar ibn al-Khattab bi thalathati qurra fastaqra'ahum faamara asra'ahum qira'atan an yaqra'a lin-nasi 30 aya wa amara awsatahum an yaqra'a 25 wa amara abta'ahum an yaqra'a 20 aya. Al-Imam an-Nawawi katika Majmu' al-Mujallad ar-Rabi' safha 39 anasema amepokea al-Imam al-Baihaqi kwa isnadi yake an Abi Uthman an-Nahdi, anasema Umar ibn al-Khattab aliwaita maqurra watatu, wasomaji watatu, akawaomba wasome katika salatu tarawih. Amrisha yule aliye na haraka zaidi katika wao kwa kusoma asome, awasomee watu aya 30. Akamwamrisha yule wa katikati yao awasomee watu aya 25. Akamwamrisha yule ambaye ni abtaahum, yule mzito wa qiraa, an yaqraa 20 aya, asome aya 20. Sio tunavyosoma hapa katika sala tarawih, si ndio hivi? Si tunasoma hivi sisi? Sheikh Abdallah, Sheikh Mursal hawasomi hizi aya 20 30, si wanasoma? Halafu anasema huyu mudiri, anasema yaqulu Sheikh thumma istadalla, akatoa dalili huyu mudiri kwa salatu tarawih kwamba iwe ni rakaa 20. Huyu mudiri wa Ikhlas anatoa dalili kwamba salatu tarawih iwe ni rakaa 20. Dalili yake anasema istadalla, anatoa dalili kwa kauli ya Sheikh Muhammad Ali Sabuni rahimahullah. Anasema huyu alisema katika kitabu chake fulani, qudwatuna alharamani, qudwatuna alharamani, kiongozi wetu sisi ni alharamani, alharamu almakki walharamu almadani. Wale wasali rakaa 20 na sisi tusali rakaa 20, ndio viongozi wetu wale misikiti ile miwili mitukufu, alharamu almakki walharamu almadani. Anatoa dalili kwa kauli ya Sheikh Muhammad Ali Sabuni rahimahullah. Mlisikia wapi nyinyi? Mlisikia wapi kwamba dalili ni Muhammad Ali Sabuni? Mlisikia wapi? Allah anasemaje katika Qur'an? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Nyinyi mna kwa mtume wa Allah kiigizo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna kiigizo kizuri. Kwa hiyo kiigizo chetu ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi ya mama Aisha anasemaje? Ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yazidu fi ramadhana wala fi ghairihi ala 11 rak'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akizidisha katika mwezi wa Ramadhani wala mwezi mwingine, hakuwa akizidisha zaidi ya rakaa 11, 8 tarawih, 3 za witri. Kiigizo chetu ni mtume, si kiigizo chetu ni haramani. Man qala hadha alkalam? Anasema tena Imamu Nawawi fi al-Majmu' far'u qala sahib ash-Shamil wal Bayan wa ghayruhuma qala ashabuna laysa lighairi ahli al-Madina an yaf'alu fi at-tarawih fi'la ahli al-Madina. Al-Imamu Nawawi pia anamrudi huyu, unaona eh? Anasema haijuzu kwa wasiokuwa watu wa Madina. Sheikh Muhammad Ali Sabuni amefariki mwaka 1442 2021 rahimahullah. Anasema al-Imam an-Nawawi qala sahib ash-Shamil wal Bayan wa ghayruhuma qala ashabuna laysa lighairi ahli al-Madina an yaf'alu fi at-tarawih fi'la ahli al-Madina fayusalluha 36 rak'a. Haijuzu kwa watu wasiokuwa watu wa Madina Kuswali salatu tarawih kama walivyokuwa wakiswali watu wa Madina rakaa 36. Wasifanye hivyo wasiokuwa watu wa Madina. Limadha? Lianna li ahli almadina sharafan bimuhajarati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa madfanihi, sababu watu wa Madina wana utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina na kuzikwa pale Madina, bikhilafi ghairihim, kinyume cha wasiokuwa watu wa Madina. Kwa hiyo wasiwaige watu wa Madina wasiokuwa watu wa Madina kwa kusali rakaa 36. Sawa eh? Haya. Waqala alqadhi Abu Tayyib fi ta'liqihi qala ash-Shafi'i rahimahullah wa amma ghayru ahli al-Madina fala yajuzu an yumaru ahla Makka wala yunafisuhum. Alimamu Shafi'i naye anasema ama isiyokuwa watu wa Madina haifai wao kushindana na watu wa Makka, wasishindane na watu wa Makka wakaswali rakaa hizo nyingi zaidi ya 20. Kwa hiyo kauli yake hiyo imerudiwa na Imamu Nawawi, ikarudiwa na Imamu Shafi'i rahimahullah. Kwa kiigizo chetu ni Mtume sala sallam hakuzidisha rakaa 11, hadithi ya Mama Aisha fi sahihain. Tumeelewa? Kwa hiyo tumemmaliza pia katika salatu tarawih, eh? Katika salatu tarawih tumemmaliza. Alafu ajue kwamba sisi hatujatakayad na juzuu moja, la, mara nyingine tunazidisha hapa maimamu hafidhahumullah, mara nyingine juzuu moja na robo, mara nyingine juzuu moja na nusu. Naam, hatutakayad kwa juzuu moja peke yake, la, labda uambie hao wazushi wenzako Ansaru Sunna kama wanafanya hivyo,